Yes, hii imekuwa ni surprise kubwa kwa kutokea nchini Tanzania. Aha, ikumbuke kwamba Ibra ni msanii aliyekuwa chini ya Konde Gang ambaye niko chini ya Harmonize. Sasa kuna surprise kubwa ambayo imeweza kutokea kutoka kwa Mheshimiwa Samia, na imekuwa ni mojawapo katika harakati zake, yes, kuendelea kusapoti, yes, wasanii mbalimbali wa Bongo TZ. Yes, ikumbuke yes, aliweza kutoa mikopo kwa wasanii wa masuala ya movie na films. Aha, na ametengeneza mazingira mazuri pia kwa wasanii wote wa masuala ya music. Aha, kama jinsi alivyokuwa ameweza kumchagua naibu waziri ambaye ni msanii katika suala la music kabisa. Sasa this time now bwana, habari inayopatikana ni kwamba ya chini kwa chini ni kuhusiana na Mheshimiwa Samia kuweza kupiga simu Konde Gang, na kuweza kuongea maneno wakadha wakadha, ikiwemo kumfariji na kumpa big up sana msanii wa Konde Gang Ibra TZ, Ibra Chinga, Ibra wa Harmonize. Hii ilikuwa ni mojawapo ya kumpa motivations kuendelea kupambania mziki. Aha. Na maneno hayo yamenukuliwa, yes, na baadhi ya na managers kutoka hapo Konde Gang walikuwa wakizungumza na kusema kwamba alikuwa akimtia moyo sana Ibra kuhusiana na mziki na akimweleza kwamba mziki umekuwa ni biashara kubwa sana na biashara ya kitajiri sana, hivyo apige makonde azidi kukazania mziki kama Harmonize. So wewe mshauri wako na maoni yako ni yapi kuhusiana na Mheshimiwa Samia kuweza kutoa maoni yake kwa Ibra na kumpa sapoti, yes, kuweza kumpigia na kumpa, yes, kuencourage, au sio? Yes, mambo ni fresh, mambo ni poa sana.